Chini ya Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Nataka niseme TAMISEMI wanaendesha utaratibu wa kukarabati, programu ya ukarabati shule za msingi, na mwaka huu takriban shule kama 6 zimejengewa vyumba vya madarasa, zimekarabatiwa chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Nataka kusema hili jambo kwa Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Jafo limefika na kazi itafanyika ya ukarabati. Tunaenda hatua kwa hatua. Changamoto hizi ni wilaya nzima, lakini kila mwaka wa fedha, mwaka huu wa fedha, pesa pia zimetengwa kwa ajili ya ukarabati wa shule za sekondari. Sisi tumepata Minaki inakarabatiwa, Ruvu inakarabatiwa, Kibiti sekondari inakarabatiwa, Kikara imekarabatiwa na kujenga mabweni, Miono High School imekarabatiwa, Kirongwe Mafia nayo imekarabatiwa na imechaguliwa kwa shule ya high school. Kuranga, Asibugani na shule zingine zimekarabatiwa. Kwa hiyo nataka niseme wananchi wa Kisanga kwamba jambo hili la shule litashughulikiwa kwenye mipango ya serikali, lakini Waswahili wanasema unapobebwa na wewe mwenyewe jibebe. Nimeuliza wazazi wa Kisanga, lini mmefanya jambo lolote la kuchangia maendeleo ya shule? Sijapata takwimu, hakuna. Sasa mimi nataka niwaombe tushirikiane, tujichangishe. Ukianza msingi sisi tunaunga mkono. Na hapa mheshimiwa diwani, kaa na wazazi, mimi nakuongezea mifuko 20 ya simenti naanzia pamoja na wazazi, tuone namna gani tutachangishana mifuko ya simenti na ya kwangu 20, pale nilikupa 30, kwa hiyo nimekupa jumla 50 kwa kata yako, lakini tushirikiane na nyie. Na nafanya haya mimi pia ni mzazi kutoka mkoa wa Pwani. Pwani oye! Pwani oye! Baada ya mkutano huu na kuwasha umeme pale. Niwatakie heri pia, niwatakie heri na moto. Lakini tu ya dhati ya kwa imetoa michango kibure, ridhiana pia posho kwa miundombinu ya umeme itafika kwa nalo ni kutoka. Ndio kazi ya pamoja, tutatenda pamoja mkono serikali yetu changamoto ya kushirikiana na mbunge, waziri na fanya kazi anachapa kazi kwenye viongozi wote vijiji, beti kwa wawakilishi wengine, tutaendelea na kuwasha umeme ni maendeleo, umeme tuutumie fomu bure. Na umeme huu hauna tena vijiji hapa. Fidia unaenda kwenye maeneo na upokea. Nimepokea hoja kwamba fidia, nataka niseme mimi mwenyewe nimeshauliza bungeni kabla sijawa naibu waziri swala la fidia ya barabara hii. Mheshimiwa ameulizia na amechangia kwenye bajeti, na ninachofanya sasa ni kushirikiana na mbunge wenu na mbunge wa mkoa kuendelea kuhimiza ulipaji wa fidia hii barabara ya Mpuyani Manerumango. Kisarawe oye! Kisarawe oye! Basi niwashukuru. Mengine akija mheshimiwa mbunge atazungumza masuala ya niwaambie serikali ya Mheshimiwa Magufuli ipo kazini, nyumbani kumenoga, kunogile ukae, watu wanarudi nyumbani, kumenoga, kujanoga, ukae kumena kwa kuangana. Basi nipo tayari kugawa vyeti na watakia kila la heri, muendelee kutumia umeme vizuri, mlipe bili zenu kwa wakati huo utakapofika, na wale wengine mjiandae kufanya wiring. Miradi niliyoitaja ya REA awamu ya 3, REA periabani, ujazilizi ya awamu nyingine itakayokuja italenga kwamba kuwasaidia wote umeme. Asanteni sana na washukuru. Mkuu wa shule sasa nipo tayari kwa ajili ya kugawa vyeti, lakini pamoja na hayo kuna viongozi wetu wawili tunaambatana nao, wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya mkoa Maarafa Kisera, punga mkono.
Kina mama safi. Jamani, umeme huo eh? Umeme mara moja sio mara mbili. Umeme oye! Kisanga oye! Kina mama safi. Nimewapenda bure.
Haya, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Mambo mengi ametuasa.